Shaclean your box hapa hivi. Narudi back to Minneapolis, by the way. Asijui kama nimemaliza hii story. Hebu tuone. So hapa hivi niko kwa pit hapa hivi. Muka mingi pit kama ni mchana, sijai kama usiku. Nikidump tuna clean your box hapa hivi alafu tunarudi mdogo mdogo. Hii pit ile ni kamingi na Owen, Kenyan American Home. Kama unakumbuka, sijui kama inakaa familia, hamwezi tell but kuna giza giza saa hii. Unaona? Naweza waambia tu mjue. Saa hii 9:50 PM. Unaona? Kiangalia hii pit hivi next time kwa mchana mtaangalia hii story mtaona. Wako na equipment mbili hapa na pickup mbili. Ndio hii nini yao ile shed yao ya hizo ma truck. Kuna shed hivi makeshift. So sasa narudi back to the city sasa, Minneapolis. Niko empty. Tuko return trip saa hii. So niko naongea mambo ya strategy ya investment. So hii tutaita kama ile investment strategy. Tukirudi back to hii moshi inatoka wapi ama ni vumbi? Nikopesha hapa ni aje? Unajua ukiona vumbi mwanzo unashindwa ni mimi ama ni nini? Ni vumbi, sikia. Sasa hapa ni ocha mbaya. Hakuna lights. Hii ndio baki kuishi ocha. Ni pitch black. Hakuna kitu yoyote hapa kabisa. So sasa niko my return trip. Tarudi back to the cities. Tuendelee na job bana. Kama kawaida. Elk River. Toka hapa kidogo alafu niingie kwa freeway inaitwa 169 South. Niende all the way mpaka kwa cities. Basi tena na 169 all the way, then na 169 niingie place inaitwa 101, niingie 94, alafu tena kama 169 tena mali inaendelea continuation. Sababu ina stretch out kwa neighborhood kiasi hivi. Tena ke full beam ndio muone barabara vile inakaa. So hii ni job ya usiku hii. Tumesha make video moja ya kukuja kwa pit, sasa tunarudi sasa. Natumia kamera mbili by the way. Ile kwa kamera yangu one main kwa dashboard inaitwa DJI Action 5 Pro. Alafu kamera hapa nyuma ni DJI Osmo Pocket 3. So DJI everything. Niko na microphone ya DJI hapa hivi. Alafu niko na ile Zoom recorder yangu pia hapa hivi, Zoom recorder, field recorder, inaitwa F2 field recorder. Poa sana by the way. Hiyo ndio kama my main camera. I'm so addicted hata hizo wireless ina showing my wireless dust because it sounds like a condenser microphone. Mui power na USB type C. Na power na gari by the way. Kama 5 inaitwaje hertz kitu kama hiyo. It doesn't need a lot of power. Two batteries za nini? Batteries za waitangaje zile ma triple A batteries. But niko truck nataka reliability. Na iwasha tu continuous na plug in. Umeona? I don't care about the batteries. So you're going back to the city sahi. So naongea mambo hiyo strategy by the way. Strategize life yako in a way that utakuwa successful. Tuongee tu by the way, tuongee. Mimi sitakuacha mpaka usucceed. Ukianza na mimi sitakuacha. Sasa mtu kuangalia simu yangu hii ya Maisha States hii, kama una kamera hii hapa hivi. Muona hapa hivi kama sasa nimeangalia nimepost video. Kuna Peter Maina Njogu ameniandikia hapa hivi message, unaona? Sasa ningetaja jina yake hivyo lakini nasema tu anyway. Naangalia message baadaye na drive saa hii. Hii ndio na try ku keep majina zenyu alafu ni wa track down. Unaona ile no man left behind. Ni very important to succeed by the way. Very important. Very important. Wase wa BLK, unaona? BLK unajua inamaanisha nini? Nasema hizo initials kwa sababu watu weusi ni very important to succeed. Sababu that's the only way tutashinda mtumwa ama mkoloni. Unaona? Tutakuwa watumwa na ushindi mkoloni, tuanze kuwa independent, si dependent. Unaelewa? Na one of the reasons imekuwa independent, ingawaje mchunga sheria, muangalia sheria mali naishi saa hii, mimi ni raia wa Marekani. Nafuata sheria ya Marekani kabisa to the T. Unaona? Kibidi niwache keroro, ndawacha keroro, kamnyweso, naiwacha kabisa. Kwa nini? Mu drive truck. Hii license ni privilege kuwa naye, CDL.
Sababu every 2 years wanacheck kama you're eligible to drive the truck. Lazima usubmit 2-year medical examination every 2 years. So kama uko na diabetes, go in medication, you can't drive truck. Kama uko na asthma severe, you can't drive truck. Kama uko overweight na uko na high blood pressure, you can't drive truck. Unaelewa sasa? So ni kitu yani, don't take it for granted. Kwa msa fulani kwa interview alisema kwa Citizen TV, alisema trucking ni kama kuwa na high level degree. Unaelewa? Tena wasema kulala saa hii, wasema wanalala saa hii. 9:55, karibu 10. So this is like having a master's degree. So lazima we take very seriously. U leverage, take advantage nayo. Usilalie masikio. Because this thing will make you rich, by the way. Ama hata wealthy over time. Kuna difference ya rich na wealthy, by the way. Kama hujui maana rich na wealthy. Wealthy ni ule mse ule akona assets which have value bila kuwa na pesa. Unaelewa? Like yani kukuwa wealthy ni ile kuna asset fulani, even if dollar ianguke leo, your asset is still worth something. Hiyo ndio maana ya kuwa wealthy. Hiyo ndio wealth. Rich ni yule kuna pesa tu. Unaona? Hiyo ni money kama a medium of exchange. Ni a piece of paper. You try money, you try ku value wealth. Unaelewa? Ina try ku value wealth. Kwa sababu if you have wealth, unaweza enda ule you borrow against your wealth, upate loan, alafu you keep making more money while you're building your wealth. So wealth ni ile kitu uko nayo, ile you have something has so much value, even when the currency falls, still iko na value. Suppose uko na gold, hata currency fail, dollar ianguke leo, pound ianguke leo, as long as you have gold, it's worth something. Kuna shamba, land, it's worth something. You can sell it. You can borrow against it. Sababu ni real estate. Unaona? Mbona itonga real estate, ni real. Unaona? Si superficial, ni real. Money is kind of like a storage of wealth in a way. Money ina represent wealth. Ni kama ile a means of trading, exchanging wealth. Umeona? Ni kama means of commerce, hiyo ndio what money is. Kukuwa na more money maanisha you're more wealthy. Is represent in some cases. That's why ni mzuri kubuild on assets. You use the more money you make, you buy assets with your money. Unaona? Alafu you keep growing your asset. Hiyo ndio idea ya kila kitu. So ukinipatia mimi sahii milioni 1, a lot of money cash, ndaogopa. Sababu I can lose 100 nikuwe na point something, sitakuwa millionaire anymore because I lost $100. Lakini ukinipatia nyumba iko na value ya 1 million, I can always borrow against it. Sababu hiyo value ya nyumba, it only increases, I reduce, it only increases. Suppose ndaweza get kuomba loan Kenya, juu hamna ile social credit system kama hii ya America, credit score. Hakunanga ile social credit system in Kenya, for example. So if you go ask for get a loan from the bank, what do they do? What are collateral? Why do they ask for collateral? Tupatie title deed. So what happens ni hivi, there will be a lien, wataweka lien kwa your title deed because you borrowed their money. Sawa? But if you use that money, alafu you multiply that money, you'll be able to pay off their loan, alafu uta increase value yako ya wealth. Unaelewa? So the whole idea of wealth ni ile you use wealth to increase wealth. That's why watu wadosi wengi wao, they're always getting richer and the poor are getting poorer. Kwa nini? Watu poor hauna nini, hauna wealth au create wealth, you're living hand to mouth. So inflation ni kama 3% America, I think. 3% point something ama approximately. So if you're doing business and you're making a profit of maybe 4% ama 7%, you're already beating inflation. So you're not going backwards, you're going forward. You're keeping up with inflation. Ni musema watu wengi hizi ma job hivi ma employee, unapata ukianza job you're making a lot of money. Ngoja upate watoi na ukuwe na wife na ukuwe na hao na ukuwe na mortgage na ununue minivan na ukuwe na hizi ba expenses zingine. All of a sudden ile pesa ulikuwa unalipwa ilikuwa very more money, inakuwa less money. Unaona hivyo? Muambianga to run my household, hiyo ni cost kama 5,000 6,000 a month. Imagine running my household. Mortgage yangu is almost 3,000 US dollars. Convert na Kenya hiyo uone. Unafikiri mimi ni tajiri mbaya. Lakini that's mortgage ni 3,000. Alafu wife yangu adoingi job, but akona business though, lakini adoingi job directly. So hatuna ile income mingi. Mulipa kila kitu. But because I'm in business, I usually pay myself enough just to survive.
Musema priority yangu, if I build the business now, in the future the business will take care of me. So hata kama na sacrifice sahi, I'm not making a lot of money, I'm not missing out on anything. Hizi simu si zangu, by the way. Hii moja ni yangu, hii ni ya business. So as long as I have a business, I'll have a business phone. Nini business ikiisha, guess what? Nitakuwa na simu moja tena. I won't need two phones. Ni very simple hivyo, ama vipi? Nitakuwa na one phone tu. I'll never need two phones. Immediately. Effective immediately. Nitakuwa na one phone. Umeona sasa? Sasa ndio nataka kuwashow hivyo hivyo. Acha niwashe full beam tena hapa. Hakuna mtu. But narudi kwa tao saa hii. Sasa tunaingia more urban. Ile nini hapa ni countryside, tunaingia hii place inaitwa hapa ni Roger, inaitwa Rogers. Naona kama Roger Lucastle huku Germany. Hapa ni Rogers. Hii ni tao yake. Itakuwa Rogers by the way, sijui. Naona alafu na St Michael's. Musia kama ni Kia Michael. Kia Michael, St Michael's. Naona. But another ni funny, St Michael's kuna mambuzi pia hata nyama choma. Unaona kwa sababu ni countryside. So hiyo ndio mko na St Michael's, Rogers, ndio hii sasa. So that's what you do. Una strive to build assets na ile income yako una make, ile do ile. You use cash to build assets. Vumilia tu, you'll be okay in the future. Usife moyo bana. Kama hujaanza, wacha ikue hii talk iku challenge. Ikwambie, hey, huyu Alba anaongea vitu gani za uwazimu hapa sielewi. What is he talking about? Mimi niko Kenya hapa hivi. If you wanna hate me, just know in advance nakwambia. I don't hate you back. Labda tu ni ile it's rubbing you the wrong way. Juu maybe uko na ile nini yako, kuna ile you have your own personal experience, so whatever I say is gonna rub you the wrong way. I'm gonna compare with somebody else. Na mimi I can't be anybody else. I can only be myself. Nimeongea hivi vitu kwa video kadhaa, nimesema the best thing you can be is be yourself. Unaona? Nikiongea muongea tu naongea tu hivi hivi. This is my voice. I'm not faking anything. What do I do for a living? Muendesha gari. This is what I'm doing. I'm not sleeping in my bed niko hapa naendesha truck usiku. That's what I'm doing. Hakuna siri. Sina warekodia. I'm putting myself out there. Naona I'm recording my work. Kama niko job. Na giza. Hata muone kitu yoyote. I'm hoping hizi kamera zina pick sound at least. Niko na sound hapa hivi, two microphones. Ndio msikie kile nafanya ile I'm sharing my experience ya job. Ni boring if you're watching my videos every day, itakuwa boring because I'm always doing the same thing. Lakini sawa tu, wewe skip hii uende watch ingine. Ama uende ushare na mtu ule hajaiona vitu kama hizi. Ndio aone kuna vile watu wa States au do job usiku. This is what it is. Juu truck ni yangu, I'm allowed to do that. Sababu truck ni yangu, I can do that. Niko na hiyo liberty. Sababu mimi ndio mdosi. If you have any complaint, call the manager. So I'll call myself. Kwa hii simu niseme, "Hey, can I speak to Albert?" Ambia, "Wait a minute. Just give me a minute." Alafu ni answer simu niseme, "Yes, this is Albert. How can I help you?" Anasema, "One of your drivers is recording videos on YouTube." Niseme, "Oh, we'll look into that. I'll go check with the HR." Alafu nipigie HR mimi mwenyewe. Alafu tena ni answer, "Oh, this is al haul HR department. How can I help you?" Naelewa sasa. So bora tu si mtu external than mimi. Kama kuna dem moja aligonga nini truck yangu ilipata accident. Alinigonga bana. Ndapost hiyo video soon. Ama nishai post already. By the time na watch hii, mtakuwa msha watch hii already. Ilikuwa sometime couple of weeks ago. Lakini sitaki kuipost kwanza mpaka nilipo insurance juu iko hii kesi inaendelea. So as soon as I'm paid hivi ndapost hiyo video. Kama sijaipost bado, that is. Mpaka nimeipost mtaona tu. Hii ni job ya usiku. Yaani in the beginning of new year nimekuwa kidu job za usiku tu. Sababu hii ni job ya highway, this is the only time wako available. They can shut down a lane on a busy highway usiku. That's what I'm doing right now. Nafanya job. Acha nizime taa. Choma watu macho. So mimi ndachapa all nighter. I'll burn the midnight oil. Ona, the whole night. Nikiendesha tu truck yangu hapa hivi. Naelewa, nikishare na nyinyi experience muone. I'm not sharing the whole night. Ile tu ni ile trip ya kuenda, trip ya kurudi. That's it. Namaliza. So you guys decide. What do you want to do next? Maybe next week nitakuwa na dump truck. I'm available, always available. There's a reason why I'm hivyo. So wachangi, I don't leave any money on the table.
Mu pick everything. Najua si enough, it's not the best, but it's good enough for me. Umeona? At least truck inajilipa. I'm not digging into my savings. Hata kama ni 3 days, that's good enough. It's not about a profit, but at least na make sure most of my bills are paid. Unaona sasa? Sasa hii dealership ndio usiku na hii get out kidogo hapa. Hapa ni a little bit urban center. Hii inaitwa Rogers downtown hivi. Ile up ile business center ya Rogers. Na kuna lights hapa hivi. Iko green. Naingia trip yangu ya tatu sasa. This is my second trip. I'm going for my third trip. At most naenda kama 7 trips, 6 to 7 trips hivi mpaka asubuhi. So nataka kushare hii experience na nyinyi muone. Unaona sasa? Usishangae sana. Kama wewe ni nurse huwezi record hivi juu nursing ni kitu crucial. You can't be recording, unaweza kuwa in trouble. Labda ulikuwa do job huko hivyo, alafu umetoka hiyo job, now you can share. Umeona? Kuna vitu yani accountability. Lakini mimi I'm just driving. Sigusi camera na record before tuanze, then I just drive. Ikikufa bahati mbaya imekufa. Unaona sasa? Safety first. Siangalii camera but they're just recording. Iko set up inaangalia mbele. Iko na microphone niliset before nianze. So I'm not really, I'm just driving. The only thing ile in the background is recording. Nikamkusha ninyi baadaye. Umeona sasa? So ndio waambia wasee mazee fanyeni hivyo bana. Ona kitu wacha kuinspire. Ikuinspire pia niambie pia mimi ni inspire. I need inspiration pia. Kumake hizi video si rahisi bana. Mugombana na wife saa zingine, no, nasema ati I spend too much time editing. Namwambia, but I'm in the house, niko hapa unaniona. Si nimekaa tu hapa chini unaniona. Mtu yeye anakaa mingi anakam, tuna hang out naye kidogo alafu anaenda. I'm here. So I'm not anywhere, I'm here in the house. So kinizushia kama weekend nifaa kwenda kuchukua nini? Kuangalia ile RV, ile place nilishia last year. Wife ameniambia ati, oh, I have this job fair I have to go to, requirement. Akasema sawa basi, na withhold yangu. Siku imefika ame oversleep, ameamka sijui saa 6 mchana. Namuuliza, what time is your thing? 2:30. Mtu yeye ameamka, mtu yeye amekuwa na nini njaa, amemfeed, mtu yeye amelala nap. Kamsha basi just go for the fair umalize, ukirudi mimi niende ni record at least video kidogo. I want to share with people hizi mambo za nini? Hizi magari za nini? Waitaje? Hizo ma mobile home. Luckily enough, kuna another event ina come February next month hivi. Tuko January bado saa hii. Nimesema date. Kuna ingine ina come, kuna maybe one or two kwa convention center. So ndakuwa na hiyo opportunity ya kushare. Umeona? Hata hapa ndaishia before this kwa sababu hiyo itakuwa urgent. Hiyo akuangi na editing mingi. Hiyo ni kutumia kamera moja ina flow. Inakuwa easier. So I just want to show you guys, naona? Maisha States, ndio hiyo Maisha States, hiyo ni theme ya channel. Idea yangu ilikuwa kushare tu our activities, how do we get by, what do we do, what are the winter events. So ameni sabotage, ajaenda hiyo nini. So tumebaki kwa hao the whole day. Sijaenda mahali. Na mimi mupenda ma activity kwa sababu if I'm going somewhere for fun, I get to walk. Mwaga na target ya kuwalk every day. Naona? Minimum yangu ni 4,000 steps. Maximum ni 10,000. If I can do 10,000 in a day, that's a good day. But because of job yangu na kila kitu, mu achieve only 4,000 rarely hata 4,000 mu struggle kwa treadmill. Naona? Like clockwork. Ni boring by the way, boring sana. But I have to do it, ni commitment. That's the only way to burn calories, ni lose weight, ni maintain weight. Naona? Ni hard work. Naona sasa? Kama wewe ni nurse, manurse hutembea the whole night, the whole day kwa hosi. Wako hapo, wako hapa. So they pretty much get their steps in wakikuwa tu job. Wakiwa job. Or if you work in a store, kwa store, kama Walmart, hivi Target, utembea tembea the whole day, you get your steps in indoors. Lakini mimi nimekaa kwa truck hapa hivi the whole night, natembea saa ngapi? Unaona sasa? So upenda kwa hizo activity, alafu na share tu na share. When the weather is good, labda nda buy scooter, niwapeleke kwa hizi mapark niwaonyeshe. Kwa sababu sasa ameniambia last year nilimiss ile Cinco de Mayo. Iko May, Cinco de Mayo. May ni Mayo. Cinco ni 5th of May. Event. Nikuwa kwa ile parade, nikaenda kuangalia parade, nikapata wamefunga barabara, sikupata parking. Nikaenda kwa ile park, kufika kwa park mvua ikaanza kunyesha, waka shut down. Umeona sasa? So nika miss footage kabisa. Hata kile nilirecord, ile nilirecord on my way there, hata sijai post hiyo video. Nisema tu hii makes sense, I lost it.
So mu take sacrifice kumake hizi video. Sometimes na fight na wife juu ya hii story, lakini najua mtu akiona, at least I'm expressing the culture ya Minnesota. Hata ukienda which America iko na 50 states. Hizo states ni kama country, by the way. They have different rules, everything. Like kama ukiangalia perspective yangu ya life, it gives you a snippet ya vile US iko. Ziko somewhat similar in a way, somewhat similar. Differences ni kidogo sana each state, sababu ziko governed na federal government. So similarities ni mingi than differences. Differences ni ile it's either a blue state or red state. Umeona sasa, hiyo ndio difference. So ziko somewhat the same overall. Muta kushare everything. I love filming, by the way. Nilianza na photography, nikaswitch kwa filming sasa, moving pictures. So mujonga, as long as I live, nitakuwa na camera. Siwezi kosa kuwa na camera. Actually, I have too many cameras. That's what nataka give away. Na give away, by the way. I don't really, hizi cameras zimejilipa. Zimejilipa. So I don't mind giving away. Somebody aende kuwe na ile talking head video. Sababu hata kuedit ni skill. If you're young, uanze kuedit mapema, uko YouTube mapema, uta succeed in life. Sababu kwa YouTube wewe ni kama marketing. Ni kama una learn unakuwa marketing executive. Kwa nini? Because when you're doing YouTube, you're selling things. Unaona? You're showing people. Una learn ile video how to sell a product. So ni kama it's like umeingia degree ya marketing just by doing YouTube. Alafu ukitravel inapatia ile exposure ya world. Unaona sasa? You can make a very good manager, by the way, because you understand how the world works. Kwa nini? Umesafiri safiri. Unaona sasa? Kuna ile awareness. So nimwambia wasema, strive for things that are bigger than your normal dream. Utashangaa sana. You'll be improving every day. Unaona, you'll be very surprised. Ile how productive your life is. Utakuwa very surprised, by the way. Muja kuedit video, nashindwa, how did I learn? Actually nilifundishwa na wife, by the way. Wife ndio kwake ana edit sana, but wife ile yoga mchap chap, mind yake ni yani you grasp vitu haraka haraka. So nikimwambia, "Teach me how to edit," akiangalia hiyo software hivi, amess around nayo kama 3 4 5 hours, she knows everything already. Umeona sasa? So mumtegemea, hiyo ndio teamwork. Ile tu apendangi ku run business, hiyo ndio shida moja na yeye. Ni kama yeye anaona kama business is hard work. Inafaa mimi nimfanyie kila kitu. Ya mimi nifanye nipalilie, nipande miti, yeye tu akuje afanye nini? A harvest. Unaona? Which is terrible. Hiyo fanyaga hivyo. Lakini it's okay, it's okay. Mi si mind, si complain. Juu I mean, ni wife. But I hope akuwa na learn how to run things. Ukinitoa mimi minus mimi. Mumwambia hivyo. Act or live like I'm not in your life. Control affairs zako minus Albert. No, learn how to pay your bills, how to save money, how to control the business, learn everything. In case mimi nikitoka, kama siko sahi, utaendelea bila mimi. Unaona? Mujuaga hivyo. I'm an old guy, niko kama 46. Na turn 47 this year. So I'm not getting young. I know. I know, by the way. Kama uko 26 wewe uko na bahati. You still have a couple of 20 years in front of you. Kufika mahali mimi nimefika. So I know that. Siwezi, kuna vitu sitadu. Kama siwezi vlog sana because mi ni kabuda. Ndawachia watu wangu wa vlog. I can when I feel comfortable. Kama ni event ya kuvlog ile kama ya magari, jumuaga na feel I like it, I feel comfortable. Lakini place na feel uncomfortable, kama kwa hoteli hivi, sasa kudeal deal na watu na manini. Sometimes naweza enda urecord kitu mahali, usha record, wakupigia simu wa complain. Yani itabidi utoe hiyo video tena. Umeona sasa? So si poa hivyo. So hizi ma public places kama ifai kurekodiwa, unaachana naye. Kama hiyo job ya airport, siku record airport, I was recording my experience kwa truck. But sema just to be on the safe side, I will never post that kwa public. Labda ndashare tu na wasee ile individual if you wanna see it. Unaona? Ndai edit, by the way, sijai edit pia, hata sijai edit hizo video. But then mu record na kamera mbili ama tatu. Alafu na record audio separately. So when I'm editing, hata kama video zangu ni boring, just know that it took me a couple of hours kuput hiyo kitu pamoja. Unaona? Si, yani appreciate your art. Najua video si interesting, I'm stuck in my truck, lakini mu gonna edit. The one thing I do, I really edit my videos. Sikudanganyi. Mu take time ku edit. I take pride in that. Tangu nijue ku edit, by the way. So unaona video zangu zote hizo edited. Ile unaona kama iko na multi camera, hiyo imekuwa edited hiyo. Si one shot. One shot ni easy, by the way. Una trim, una trim, una trim, unamaliza. Lakini multiple shots mbaya sana. Unaona? The first thing mu na render, sababu ni kamera, ni kama three cameras. Na wacha na irender inakaa chini kwa computer, ni kama ina absorb. Ikishamaliza sasa nishakuwa na ile copy ya kuedit. Alafu nazi align. Na align audio, video na video. By the way, all my cameras are recording audio as we speak. Kama hii DJI Osmo 3 ina record audio internally na externally. So niko na two files za audio. So generally nikiedit video kama hizi kamera mbili sahi, niko na audio ya ile Action 5, audio mbili za Osmo 3 na audio moja ya Zoom. So audio ni ngapi? 1, 2, 3, 4. Video camera at least hizi ni mbili. Kama na GoPro ingine inakuwa 5 audio. So I have to align hizo audio pamoja, alafu ni ngoje ishikanishe to the T, yani to the microsecond, zinafuatana kabisa, zi line up kabisa, synchronized. Alafu sasa ndio ikisha zi line up, niangalie which camera has the best quality. Mara mob muenda kutumia hii ya Zoom, sababu Zoom ni ile ina pick, ni kama condenser microphone. Usikiangi video yangu hizi za nini za trucking, ausikiangi sauti ya truck sana. Kwa nini? Iko kwa background. Mu mute sauti ya truck. Juu the truck is too noisy, by the way. Wenyewe hamjuangi hivyo. Sababu najua the most important thing ni ile sauti, audio. So appreciate hiyo, eh? Ukisema appreciate at least na edit. Sasa naambia and criticize ati Albo, do video kama Ibra. Nitumie iPhone 15. Ibra tumia iPhone 13. Mimi nitumie 15. I can do that too. Lakini ile tu kwangu hiyo si video. Mi vitu ni challenge sikogi nazido. I'm sorry, maybe nimezoea kudo vitu the hard way. Something has to challenge me to be interesting. If it's too easy, I won't do it. Umeona hivyo? Ni kuzoea tu, mazoea yani. Let's say ni mazoea. I like challenging things. Ndio feel kama I'm growing. Sasa msemangaje, if you ain't failing, you're not trying. Sababu ukitry kitu for the first time, utafail. Kwa nini? You don't know what you're doing. Absolutely don't know what you're doing. Mimi siku ya first time ni edit for one week. Ilikuwa video ya 10 minutes. Kwa nini? I was trying to figure out hii inafanya nini, hii inafanya nini, hii inafanya nini. Ndio at least after some time, maybe 2-3 years hivi, nimeanza kudo video 2015. Before that ilikuwa photography. Kwa photography I know how to edit. Hiyo ni still picture. Hiyo si big deal. Lightroom unabadilisha hii, unaweka hivi, hiyo ni rahisi. Lakini video ilinisumbua kidogo, by the way. Ilikuwa learning curve. So I would edit a 15 minutes video for one week. Ile kidogo kidogo leo, kidogo kidogo kesho, mpaka na give up. Nasema, "Ah, this thing is too challenging." Alafu ndio baadaye people started making videos about nini, tutorial. Unaona kama unafungua kama ile Final Cut Pro iko na tutorial. K watch, nikapata ile kama tuseme ile inaitwaje, blueprint ya how to edit. Mostly what you're doing, you're trimming, how do you connect the nini, hizo audio mbili, hii scene na hii scene. Kuna ile J cut na hii J hivi na hii opposite J ni nini, L cut, ni L cut ama J cut. Kuna opposite ya J cut, L cut, ile ya audio, unaanza audio before video ianze. So I learned all those things kuwatch video, nikazi practice, then I learned how to edit. So over time nika practice. Now ni kama second nature. Right now na record hii video sahi, I know exactly how I'm gonna edit. Umeona? Yani I'm doing this video sahi na record, niko na already I'm thinking about how I'm gonna edit this video. So hata nikirekodi hii video leo, nimalize, nifike home, ni download kwa memory, niseme hii ni camera A, ni camera B, hii ni audio A, audio B, ni dump hapo hivyo. Hata ni sahau story, 3 months nirudi kuangalia, napata exactly where I left off. Kwa nini? When I make my videos, mufikirianga post production already before ni make. The only reason why sikuwagi na make video specific ile na topic is because I'm driving, niko job. Mara mob when I'm free, niko job. Mbona sasa? I'm busy working. Kama sasa naendesha truck 10 p.m. usiku. I'm busy working. So siwezi kuwa na do video when I'm working. Inakuwa hard kidogo juu siwezi kuwa very creative. So my primary objective ni nini? Driving safely. Niko empty sahi, but still somebody's paying me. Niko bado on the hour, niko empty. Unaona sasa? Leo labda takula kama 10 hours hivi.
So 10 hours mafuta itakuwa kama seme juu ni winter, maybe so mbili na chwani hivi. Almost 300 juu hii distance ni mrefu. So nikienda 10 hours, hiyo ni how much hiyo? 120 times 10. Imagine. Unaona? 1000 itakuwa nini? Ongeza tu zero moja hapo hivyo kwa 120. 1200. Nitoe mafuta so tatu nabaki na 900. Take home. Kwa nini? Hii mafuta ya winter hii imewekewa chemicals. Ina burn faster. Ndio keep truck warm isizimike. Iko na zile ma additives. Umeona sasa? Mafuta ya nini ya joto, ile diesel ya kawaida, hiyo burn very slow. Hii ya winter hiyo burn faster. So I use more. Then I home na 900. Is it worth it? Overnight? Totally worth it. Kama singekuwa watu wengi, ingekuwa single. Hiyo ni tikiti ya ndege ya kwenda vacation for this weekend. 900 imetosha. Na book hoteli, book flight, return na chakula. Las Vegas. Unaona? Na nirudi weekend mzima $900. Umeona? Just like that. Kile juu na watoi, niko na business to run. Ni kama there's a time and season for everything. Utakuwa kijana, utakuwa kambuyu, alafu utakuwa empty nesters at some point. So mujuanga hata kama sahii I'm not saving a lot of money, I'm investing in my kids' education na ile upbringing. At some point they won't be kids anymore. Watakuwa either part of my business ama doing their own thing independently. But I'll always be a dad. Ndawasaidia. That's my job. Naona na oversee. Same thing. Ndio pia mimi nilichungwa hivyo hivyo. I return the favor. Tuna continue your legacy. Watu wangu ni mwa name after my grandparents wote, hata my daughter. Wote wamenemiwa after my grandparents. Na actually mtoto wangu wa kwanza amenemiwa after my grandma, wa pili ni grandpa, wa tatu ni great grandpa, ni grandpa's brother. Alafu wa mwisho ni grandma. Umeona sasa? Madem. Grandma ule, grandma huyu. Done. Umeona sasa? So wako na ile heritage. Hata kama watoto wangu ni half white, jina zao zinawauza. Umeona sasa zinawauza. Alafu na surname yangu pia. Surname yangu ni ya Buda, si yangu hata. Tumeiendelea hivyo ndio make sense. Juu America watu tumia jina ile ya Buda yake continuously. George Bush. Unaona? Barack Obama. Haibadiliki ati inakuwa tu Obama, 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 inaendelea hivyo hivyo. Inakuwa legacy. Sababu hiyo ownership inamaanisha kitu. Kama una trust. Nataka ni explain kitu vizuri, niulize maswali, niambie nitaanza video ndio explainia. Na Kiswahili, and I'll explain exactly what a trust is if you want to know. Umeona sasa? So ni hivyo bana. Hizi kamera by the way zimeimprove sana hizi ma DJI. Hazi overheat, at least I can say that. Hazi overheat kama GoPro. Zina ile flexibility kidogo, ziko na ile zina record for longer. So I can go for one trip ni record na nirudi ni record. So they are really good by the way, DJI. Mpaka nafikiria ninunue ingine moja extra. But because I don't have money right now, acha ningoje nilipe kwanza ni level bills zangu. I might buy one more. I might. Siko sure. Maybe Action 5 ama Osmo 3, nikuwe na mbili. Za kurecord tu ku enhance recording, I don't care. No. I love videos. The reason why mnunuanga hizi ma action camera kwa truck ni ile si lazima ubadilishe lens, zina ile fixed lens, alafu zina ile good dynamic range. If you don't know what that means, nakwambia. Alafu zina audio na zina Bluetooth. So once I set and forget, na record tu. Bora tu isi overheat. Zile kamera zangu kubwa kubwa zile za Sony zitakuwa cumbersome. I'll look like I'm doing a production. Hiyo si poa hivyo. Ni too clunky and big. Umeona? So muzi wacha home siku hizi. But mu take photography pia. But mu do vitu weekend. Usione kama nakaanga tu hivyo. I take pictures ya vitu random, flowers, trees. Ndashare ma drone footage zingine by the way. Ni kama art. I just collect things. Sitaki na do video peke yake by the way. I'm telling you guys too much because kunisumbua. Share hizo vitu. Hiyo ni ile my personal hobby. Unaona? You have to do something na kupatia satisfaction. So yangu ni ku taking pictures, making videos. Hizi ma video za YouTube ni zile tu yani intentional. Musema I will share with my friends. That's why. Si lazima kila mtu aone, but one day it make sense. Labda utahamia Minnesota alafu sema wacha ni watch hii video ni familiar nayo.
Na explain everything. Mwaga hizo my idea kwa kichwa ni vile tu when I'm doing the videos I'm driving kama saa hii. Sitaki kucheza na pesa ya mtu bana. I'm pretty sure washaona video zangu. Washaona zote. Ni ile tu wanaona tu, well, he's not holding the camera, he's driving. Umeona? How is that affecting our nini? Our workflow? Hakuna, zero. So, wachana eh. Ni hivyo tu. Ami dere wangu siwezi mwallow record. Siwezi allow. I'm sorry. Kwa nini? Insurance liability. Sababu is my driver. Unaona? Mimi nalipa insurance. Unless ana make video kama ako nje ya truck. Ndio uona matrucker wengi kwa YouTube, they don't usually make videos kama wana drive, ni kama wamesimama. Ubaya mu fikiria kama ya kusimama, you need to have something to tell somebody. Ya kudrive inakuanga different because you see places. Unaona sasa? Alafu TikTok ni very simple. TikTok video zake ni very simple. Ni vile yani mimi idea zangu hizo wanga ni kama ziko structured in a way. Siwezi kuwa na gossip sana. That's not my labda najaribu siku moja niende kwa comment niseme wacha ni answer watu comment. Niseme wacha ni kwa sababu TikTok advantage, if you're posting three videos a day, uta grow TikTok relevant na ile crowd yako, ile niche. Una post moja asubuhi, ingine lunchtime, ingine jioni. Every day non-stop utakuwa sawa. Unaona? Sababu algorithm ya YouTube it's very good. Haikuwangi ina discriminate kama hizo ma YouTube, ma Instagram na Facebook na nini ingine nimesahau. TikTok is very very good algorithm. You team wasee with your group. Inakuwa with your group. Unaona sasa inakuwa poa. So you create more content. Labda naweza kuleta content nianze kwa ile red book ile ya China. So ka interaction na Chinese people. Unaona? Tuanze kuongea ni hao Chinese. Mandarin, tanga Mandarin, sema Chinese, Mandarin. Unaona? Unajua manini mama in-law wangu wanga so ignorant. Asema, "Albert, so what language do you speak? Which country are you from?" Kenya. So do you speak Kenyanese? Naambia, No. Have you heard of Swahili?" "Oh yeah, I've heard of Swahili. Hakuna matata?" Yeah. Hiyo ni Swahili word, hakuna matata. Unaona? Inamaanisha no worries. No worries, hakuna matata. Anza kuimba hivyo. Sema, okay, hii ni Swahili. Now I know. Sema ati, do you speak Kenyanese? Akia nani? Nilicheka siku hiyo. But ni hivyo, ni ile ignorance, hawajui. So mu educate pia. So if nikianza kudo video ya kizungu, I'll be explaining myself like that. Lakini najua nikianza kutravel nitakuwa I'll be more, nikianza kutravel kuja Africa kwenda mahali na switch to kizungu kwa sababu itakuwa more travel oriented. Mimi sijiiti Albert the Traveler, hapana, hakuna haja. Itakuwa tu Maisha States, hiyo imetosha tu. Nafungua tu playlist ingine. Alafu nitapata new audiences. But si poa kudo hivyo juu nachanganyisha channel. Maybe nataka kupost kwa ingine ile different ya traveling. Sababu I'm very excited, kuna places nataka kuenda before I die. No. Mujuaga dying is inevitable. It will happen. It's only a matter of time. Siogopi by the way kukufa. I mean, people die anyway. It's inevitable. No. You know, one thing very consistent. If you're born, one day you'll die. 100% of the time. No, haijai change hiyo. So don't take life too seriously. Take life seriously kuinvest for you and your kids. Lakini generally, overall, not too serious. No. Kuwa na ile have some light moment ya kuenjoy life. Naelewa sasa? Have some light-hearted moment. Cheka kidogo, furahi, hang out. No. Enda troll watu YouTube. But don't hurt people's feelings. Ndawasomea hizo manini requirements za ile red book ile ya China. I was very impressed na hiyo nini yao, disclaimer yao. Very good. Yani ni humanity. Mpaka na wish ningejua Chinese nikaishi huko. I don't know. Bado ni business. I can do business there too. Same thing. Tunakaribia job site by the way, ni hapa mbele tu. So hapa ni Minneapolis, unaona vile kumekuwa tao tao, kuna light everywhere, well lit. It's lit. So namalizia video mali nilianzia nikiloadiwa. Ilikuwa empty mu kama a little bit faster. Si overspeed by the way, na drive to the speed limit. Kuna msee mmoja amenipita hapa, ule truck yangu ule.
Ya my ex truck, ex al haul amenipita. Hiyo ni derere, niliuzia best yangu hiyo truck. Anaambia wajui, wacha uone saa 10 ikifika. Nampita yani, mwa na consistency, muenda kama la nile kimbia ile long distance. Ile long distance kama wewe hujiwezi, maintain pace. Usi breathe sana, usi over strain, kuwa na hiyo pace. Jipace mapema. Sijai kimbia marathon, but I wish to one day na trainia. Wacha ni lose weight kwanza vizuri. I'll go for marathon nikimbie. Hata sijai post hiyo video ya marathon. Haikuwa interesting sana by the way, lakini ndawapostia siku moja, ndaji explain because I was doing it for me. Haikuwa ya kila mtu. It was for me. Ile nilichelewa kidogo kama kawaida. Wife aliniambia lazima nitengeneze mtoi chakula before niende. Anyway, hiyo nisumbua yani, sijui kwa nini. Akiona naenda kula raha, according to yeye I'm having too much fun. So before I go have my fun, lazima nipatie shughuli kwanza. And she's younger than me. Insecurity. But ni ukweli by the way, mimi nakwambia ukweli kabisa, nikienda huko out na ile gimbal yangu ile DJI na camera A7 IV Sony na G Master lens, mu pull attention. I'm not kidding. Kama una dem, utapata dem na hiyo kamera peke yake. People go, "Oh, what kind of camera is that? Oh, what do you use for this? Are you a YouTuber?" Musema, "No, I'm just doing this for fun." "No, you're a YouTuber. What's your YouTube channel?" Nashinda kuambia Maisha States. Nashindwa, "No, I'll start one soon. But I'm on Instagram." Umeona sasa, wana keep in touch alafu tunasawiana. Ukitaka kunini utapull attention ukienda na camera. I wish nilikuwa na partner, somebody who ako na hiyo passion yangu kama ya kamera kama mimi. Ni mtu ya ku akana huyu msaitwanga photo guru. Unaona Guru Visuals, sijui jina yake siku gani. Jina yake real ni nani siwezi sema, atawaambia yeye mwenyewe. Juu yeye ni mtu wa kamera. Kuja hapa hivi tutakuwa na teamwork moja kali sana. Umeona? Juu I need somebody yule tuko like minded. Wacha niingie hii laini niwashe ma light, kuna msana kama hapa hivi, nawasha hazard, nawasha kimurimuri hapa, kimurimuri ile warning light. Unaona? Ndio hii job site hapa. Unaona hiyo arrow? Ndio hii job site hapa. So nda slow down kiasi, slow down kiasi. Hii ndio barabara imefungwa one lane. Unaona hapa hivi? Tunaingia hapa sasa. Ndio hii job site. Lazima uwashe hizi malights hizi. Kama una hizi lights, unafukuzwa job. Alafu juu na approach hapa hivi, nazima lights kidogo. Isichome watu macho. Unaona hivi? Nimezima lights. Umeona sasa? So msa analoadiwa hapa hivi pole pole. So hii ndio line imefungwa hii. They can't close hii line during traffic. Lazima uache open nikuwe poa. So wazee mazee, nikianza kuloadiwa na maliza vida hapa vida, acha niwashow kiloadiwa hapo pole pole. Sitaki ukifika hapo unazima lights. Nawafundisha one thing by the way. Sababu nikiwasha lights ndachoma huyo msana load kwa doza namchoma. Pond iko hapa chini by the way, anachimba chini. Hii ni ile mchanga excess, ile erosion. So they're trying to clear the erosion. Ndio maji kukiflood i control hiyo maji, pond ina control maji. That's what it is by the way. So what are you doing? Tunataka kutoa hiyo mchanga excess ile. Ndio maji ikikuja ku mvua ikianza isi flood hapa. Ni kama water reservoir, excess water. Umeona sasa? I control floods. So because ni kume freeze ground, it's easier kusimama kwa pond juu ime freeze. Hii ni pond yote by the way. So nafungua diro, ningoje. Anipigia honi hapa kidogo. Hapo. Sasa wasema acha niongeze load moja na maliza vida hapa basi. Ama vipi? Niko load number 3, 10:33 PM. Nimeshukuru sana. Thank you for keeping me company. Mtaona hii video, maybe I won't work at night again. Labda nakuwa na dump truck. But nimesema tumeongea vitu mob sana, sijui ni nini. But na figure out topic ya hii video ni gani. Thanks for watching. Hope mko poa by the way. Hope ni tabua mpaka asubuhi. See you on the next one. Peace. I'm out.
Sauti ya hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara. Sauti ya hasara, kubonga ni biashara.